Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye surati Fatir na tumemaliza kwenye aya au tumeanza kwenye aya 13 ya sura hii baada kutizama swala ambalo lilichomoza, swala vipi, swala la kuuliza katika, au sio? Swala letu lilikuwa ni swala la kuuliza vipi tunatakiwa masuala katika Uislamu yao. Je, kuna swala ambalo halifai kuuliza na kuna swala ambalo pengine halipendezi kuuliza? Tukaona kwamba kuna masuala hayafai kuuliza moja kwa moja kuhusiana na dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo hatakiwi watu fanya nini kuingia humo, sababu yatapeleka fala, yatawatoa katika mstari, na anaweza kupelekea wakati mwingine hata ukasema kwamba hakuna Mungu, kwa sababu utakuja taswira mbalimbali ambazo zinaweza zikakupotosha. Na wengi waliopotea watu ni kwa sababu ya kutumia akili zao na sio wakategemea akili peke yake, maana sio nususi zilipokuja au aya zilipokuja, kwa hivyo wakapotea. Kwa sisi kuna masuala haya hutakiwi kuingia katika dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika ghaibiyat, mambo yake ya ghaibu hayo hutakiwi kuingia. Takiwa tunasema hayo ni musalama, tunakubali kama vile alivyo. Tunafahamiana, kwa sababu zote ni katika elimu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na kuingia sana katika roho, tunasema kuzungumzia roho, kutaka kujua roho iko vipi, huwezi kujua kwa sababu Allah hakutupa elimu hiyo, wama utitu min alilmi ila qalila. Kwa hivyo kuna vitu, alafu tumeona vitu vingine vya kuuliza ni upuuzi, havikusaidii kitu. Mfano ukauliza mke wa Nabii Musa jina lake nani, au dada yake Musa nani, mama yake Nabii Musa mfano alikuwa jina lake nani, au mtoto dada yake Nabii Musa alikuwa jina lake nani. Vitu havina nini, havina ulazima, kwa sababu havikuzungumzwa, ndani ya Qur'an havikutajwa, wala ndani ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam hajazungumza. Kwa hivyo havina haja ya kufanya nini, kwenda deep kuuliza, au kauliza majina Ashabul Kahfi, au sivyo? Ashabul Kahfi, sasa majina yao utakayojua atakusaidia nini? Utakao Ashabul Kahfi majina yao yalikuwa nani? Wewe umeambiwa Ashabul Kahfi, inatosha kwamba ni Ashabul Kahfi, usaidike na kitu hicho. Sawa. Tukawa vile vile bakora ya Nabii Musa, akauliza bakora ile ilikuwa katika mti gani? Haikusaidii kitu. Unachotakiwa wewe ujue kwamba Musa bakora alikuwa anapiga inatoka mambo chunguza. Na mambo mengine kama lakini masuala mengine kuuliza katika alkauni, kuuliza viumbe viko vipi na nini, hiyo tumesema ni kitu ambacho kinahitajika. Sawa, hiyo ni jambo ambalo linahitajika. Alafu kathrati sual, masuala mengi leo kwa hana mpango pia hayafai kuuliza. Sawa, unauliza swala ambalo tunasema ni swala maana yake wajih, swala lina la sura. Unapouliza maswala, wala usimuulize mtu kwa ajili ya kutaka kumkwamisha. Pia hilo katika mambo ambayo hayana nini, hayana faida. Pengine yuko katika darasa, wewe unajua unafahamu kitu fulani, unakuja unataka kumkwamisha sheikh kusudi, alafu unampa hira. La watu, una watu walikuwa wana diraya nzuri, hao wanaweza kukutoa wewe ndio wakakutia haya mbele za watu. Wewe uliuliza kama ulikusudia kumtia haya basi hata nini? Kwa hivyo atakutoa wewe, unasema katika lugha za kawaida atakutoa nishai. Au sio msema? Kwa hivyo haifai kuuliza maswala ambayo unajua haya. Unajua huyo hapa mtu huyu maswala yake qiraati, wewe ndio kumuuliza mambo mengine. Umeona hizi kwamba si katika uzuri. Wewe ni ujumla ambao tumezungumza. Lakini swala tumesema ni swala linahitajika kwa sababu ni katika sehemu ya taaluma. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tulizungumzia katika Katika darasa iliyopita, na tunaendelea katika aya yetu hii ya 13, yuliju laila fi nahar, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi layl wa sakhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Tuseme tusame hapa kwanza kuna katika hii ili neno sakhara, baada ya kuona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tuseme yeye ndo anaoingiza usiku, anaongeza ndani ya mchana, na mchana anaongeza ndani ya nini? Ndani ya usiku. Tumekuwa vitu kama vinaingia hivi. Wakati mwingine anafanya kwamba anavua katika aya nyingine, sawa, anauvua mchana, anauvua kama vile maka unamenya ndizi, unaanza nini? Kama ndizi mbivu mfano, ukimenya unatoa ganda, au sio? Unatoa hivi, unavua hivi mpaka unamaliza. Ndio mfano wake hii inapoingia usiku na mchana. Kwa hivyo hii yani taswira, yani ni taswira moja kubwa mno maana. Sawa eh? Ukitazama vile kuingia baina usiku na mchana ni taswira kubwa ambayo ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanapo Allah subhanahu wa ta'ala katika ukienda hapo unakuta amesema sakhara. Sawa? Ametuepesishia vitu. Sawa jamaa? Ametuepesishia. Sasa hii kuepesisha ina faida gani katika maisha yetu kila siku? Taban kuna kanuni chungu nzima za katika Qur'an, maana kuna kanuni nyingi za maisha hizi. Na hapa mara nyingi watu wanakuwa hubabaika wakati mwingine wanapozungumza kwamba kuna sheria na kuna kanuni. Sheria ndo za Kiislamu na kanuni sio sahihi. Sawa? Sio sahihi kusema kwamba kuna sheria na kanuni, maana kama sheria ndio sheria kama ndo zile za Kiislamu na kanuni kama ni zile sio za Kiislamu. Neno hilo asili yake yote kusema sheria zote inaingia, ikiwa sheria za kibinadamu, ikiwa sheria za nini? Sheria za kiungu. Lakini sheria za kibinadamu utasema tu sheria za kibinadamu. Tumefahamiana eh? Na hizi sheria za kiungu na kanuni za kiungu na kanuni za kibinadamu tu basi, unatofautisha hivyo. Sasa wengine siku watakwambia kuna sheria na sheria, unahangaika katika kutafuta neno. Sawa. Sisi tunaita sheria ile sheria alwadhiya au sheria ilahia, basi natosha. Si hangaika hangaika sana. Kwa hivyo kuna sheria mbalimbali katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Na sheria hizi au kanuni hizi nyingine tunaweza kanuni za kimaumbile, laws of the nature hizi. Vitu ambavyo havibadiliki. Vipo vile vile vinakwenda vile kwa mujibu ambavyo Allah ameviumba. Mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kanuni moja ambayo ipo daima, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ni kanuni ya kimaumbile kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala habadilishi yaliyokuwepo katika jamii mpaka watu wao nini? Wao wenyewe watu ndio wawe tayari kubadilisha yale ambayo yamo ndani ya jamii zao. Kwa hiyo ni kanuni inakwenda hivi. Sawa jamaa, mabadiliko ni kwa matakwa ya nini? Watu. Nyie wenyewe ndio msababisha. Sawa? Tena mwanzo kubadilisha katika nafsi zenu. Kwa maana pahala pa mabadiliko ndani ya Qur'an ni wapi? Kwa mzungu kwa mwanadamu ndani ya nafsi yake. Iko watu wakubadilisha nafsi, basi jamii haiwezi kubadilika. Na hapa ndo rafiki yangu Babu Rama ndo namsubiri aje tu hapa, swala lake kubwa tunakuwa tunaulizana tunakosea wapi. Ndipo maana anaingia kule nimefurahi jawabu lake lipo hapo kwamba tunapokosea nini? Kwamba hatujawa tayari kubadilisha nafsi zetu, hatujawa tayari basi. Tunakwenda kwa mujibu wa yale mazoea yetu. Sasa mazoea hayawezi kubadilisha vitu. Lazima au sio, lazima sisi wenyewe tuwe tayari ndani ya nafsi zetu. Kama hatujawa tayari, kila kitu kitabaki vile vile, maafa yatabaki vile vile, mazonge yatabaki vile vile. Hiyo kwa hivyo ni kanuni moja. Sawa.
Halafu vile vile kanuni ya bughdha, wadui na bughdha. Sawa, hii ipo naendelea kwamba katika ulimwengu kuna uadui na nini na bughdha, ni vitu ambavyo vitabakia katika dunia. Kwa hivyo ni kanuni haibadiliki. Sasa hizi nyingine tunaenda ni katika mambo ya kijamii moja kwa moja. Tufahamiana, eh? Haya ni katika mambo ya nini? Ya kijamii. Kwamba uadui upo abada, bughdha ipo. Kwa hivyo mtu anatakiwa afahamu tu kwamba unapokwenda hapa kuna vitu hivi. Sawa jamaa. Fanasu hadha mima dhukiru bihi fa aghraina bainahum la dawatu albaghdha ila yaumi alqiyama. Allah anatuambia wamesahau wale ni hadha ile mambo mazuri walikuwa wamekumbushwa. Kwa hivyo sisi tukatia uadui baina yao. Sawa, kwa wale wamesahau basi tukasababisha wao ni maadui bana ila yaumi alqiyama. Tena uadui huu utaendelea mpaka lini? Utaendelea yaumi alqiyama. Kwa hiyo Iblisi na mwanadamu uadui unaendelea ila nini? Ila yaumi alqiyama, au sivyo? Lakini je, ilikuwa uadui unaendelea, hizi kanuni zipo, haina maana kwamba mtu ndo ajisalimishe katika kanuni, au sivyo jamaa? Hili ni swala muhimu. Uadui unaendelea, lakini haina maana kwamba madamu kuna uadui basi mimi nijisalimishe ndo basi bwana uadui upo mpaka siku ya yaumul qiyama. Ala sikasema hivyo. Au inawezekana? Inawezekana kwa watu ambao wanataka wanapendelea shari, au watu ambao waliokuwa hawataki kuwajibika. Sawa, ndio wanaweza akasema kauli hiyo, maadui yupo bana, maadui wapo mpaka siku ya kiyama. Kwa hivyo basi hata kuwajibika, adui yupo, lakini unatakiwa ufanye nini? Upambane naye. Kwa hivyo vile vile ile sunna, kuna kanuni nyingine ile kupambana na adui ni katika kanuni vile vile ya kimaumbile ya kijamii katika Uislamu. Sawa? Madam adui tumetakiwa tufanye nini? Mambo shetani lakum adui fatakhidhu nini? Ndio adui kwa maana mpambane naye. Sawa? Amru bil ma'ruf ni kanuni vile ya kijamii ya daima ipo. Sawa? Kwamba mfanye amru bil ma'ruf, muamrishe mema, mkataze mabaya. Kwa hivyo itabaki hivi. Na kama hamkufanya italeta nini? Italeta athari zake mbaya katika jamii. Nafikiri tumefahamiana hapo, eh? Sawa. Kuna kanuni za maisha mazuri. Kama katika dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuishi nini? Hayatan tayyiba. Kwa hivyo maana hayatan tayyiba ni kanuni ya kimaumbile. Tufahamiana jamaa? Hayatan tayyiba. Kwa hivyo ndio kunachotakiwa. Ndio maana Allah anatuambia vipi? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyanahu hayatan tayyiba. Mwenye kufanya nini? Njema, nzuri, awe mwanamke au mwanamume, basi tuta nini? Tutamhuisha maisha mazuri, kama tutampa maisha mazuri katika dunia. Kwa hiyo tunataka tuishi vizuri, tuwe na mafanikio katika maisha yetu, basi tunatakiwa tufanye nini? Tufanye amali njema. Na amali njema ziko aina mbili tumesema. Kuna amali njema zile za ndani ya nafsi, za kiroho, na kuna amali njema za nini? Katika mazingira yetu. Kuna amali njema imani, amali njema mapenzi ndani ya nafsi, amali njema, au sio? Hii ni amali ya ndani ya nafsi. Kupenda mwenzio, ithar, kutawakal, hizi ziko ndani ya nini? Ndani ya nafsi. Halafu tena zinakuja amali zile za jawari, kumsaidia mwenzio kufanya hichi. Jana hapa tumeona katika darasa jana mazingira kwenda nayo vizuri, yote kutengeneza, yote ni katika amali njema hizi.
Na zote zinahitajika kwa sababu tumesema kwamba mazingira katika Uislamu, mazingira ni aina mbili. Kuna mazingira yale ambayo yanamzunguka mtu katika maisha yake ya kawaida, vitu vyake vinamzunguka, na mazingira nini ya nafsi yake pia ni mazingira. Au sio? Nafsi yako mazingira. Wa thiyabaka fatahir, nafsi yako ufanye nini? Itengeneze, ni mazingira. Sawa. Kwa yote haya yanataka amali njema. Na alafu kanuni nyingine kwamba maisha maovu pia ni katika kanuni ya kijamii katika Uislamu. Waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka. Au sio? Kwa hivyo hii ni kanuni kwamba mwenye kwenda kinyume na kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo tutamuisha maisha yaliokuwa nini? Maisha yaliokuwa ya mazongo. Sawa. Kwa kanuni hizi zote tulizozungumza, mfano zipo nyingi. Nyingi tumezitaja hizo baadhi. Zote zinahitajia ni jamaa, zote zinahitajia swala la imani. Hizi zinahitajia mtu kuwa na imani. Yaani ukizifuata hizi, mfano wewe una katika vita unapigana na adui, ujue kwamba wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Unapompiga adui usije ukasema kwamba mie ndio kila kitu, ndio muua adui kila kitu. Wewe ujue kwamba wewe ni ala Allah kaitumia kupitia kwako tu. Sawa, ala ya Allah. Kwa hivyo kile yeye ndio anasababisha ile kitu. Wewe umetumika katika jambo lile. Uwe na itikadi hiyo. Na ndio maana hapa wanakuwa Waislamu hapa ndio wanaposhinda katika vita. Kwa sababu wao wakipigana hawaoni, hawasemi yeye kwamba mimi naona zama napomua adui. Wao Allahu akbar, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kwa ametoa ile nini? Kwa Muislamu namtoa kiburi. Sawa eh? Au sio jamaa? Namtoa kiburi. Alafu kanuni nyingine muhimu vile vile kuijua kwamba kanuni ya kwamba kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya kwa vipimo. Hii ni kanuni muhimu. Kullu shay indahu bimiqdar. Hii ni kanuni muhimu kwamba kila kitu kinaona kwa vipimo vyake. Ikhtilali katika vipimo, kupunguka katika vipimo maana yake ni kuharibika maisha. Sawa? Hii ni kanuni muhimu. Kama mizani itakwenda wrong, na maana kila kitu kinaharibika. Au sio? Wewe umeletewa friji la volti ngapi wa Mjuma? 200? Wewe ukaenda kwa kwenye nini? Ukaingiza kwenye volti ngapi? 110. Nitakwambia nini friji? Sitaki kufanya kazi bubu. Itazimika, itakufa. Sawa? Na natokezea. Mimi rafiki yangu mmoja akaniletea freezer la kisasa nzuri kutoka Japan. Lakini akaambia volti yake ili mpaka irekebishwe kidogo. Wajuaji wao wanakufika tu hawajauliza, wakaenda kaliwasha pale pale pop. Kwa sababu kuna vipimo havikunini? Havikuzingatiwa. Kwa hivyo kullu shay'in lahu bimiqdar. Kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kwa mikidari, kwa vipimo vyake. Kwa hivyo hii inapasa lazima ufanye nini? Lazima ndio wanasema siku hizi nini kuzingatiwa, eh? Vipimo kuzingatiwa, sio vigezo na masharti kuzingatiwa. Ni unaona kama neno la kawaida, lakini la maana kubwa ukija kurejea katika dini kwamba kila kitu bimiqdari. Ukienda kinyume na vigezo na maana utafanikiwi katika maisha. Kwa hivyo Allah ametufahamisha hivyo. Alipoumba mbingu yote akaiuza mikidari zake, vipimo vyake. Hakuna khalal, hakuna mapungufu.
Hakuna hapa mbingu na tarami mfutudu hapo sijui imepasuka pale na ufa na nini, hakuna. Sawa. Mwanadamu alipomuumba kamuumba huyu kwa mikidadi zake, vipimo vyake. Kila kitu kakiwekea vipimo vyake. Mvua inakuja kwa vipimo vyake jamaa. Hii mvua maji yanaonyesha kwa vipimo. Hainyeshi tu mvua, hata kama umeona mvua imenyesha kubwa kwa vipimo vyake. Sawa? Kwa vipimo. Na kama utafuatilia uonyeshaji wa mvua utaona sasa kwamba miaka 20 nyuma ilionyesha mvua, sasa 50 juu ilionyesha mvua kubwa pale fulani kwa kipimo hichi, unafuata tasalsul ipo. Bi miqdari. Na mvua inaonyesha katika dunia ni miqdari ya inayohitajika katika ardhi, maji yanokuja. Hata wewe uone kwamba imekuja mafuriko, lakini yanahitaji nini? Yanahitajika katika ardhi, kwa sababu yale baadaye yanakwenda wapi? Yanamalizikia katika ardhi chini, yanachukuliwa mito, au sivyo? Inahuika tena ardhi, mikdari. Sasa wakati mwingine nyinyi mkiharibu mikdari zile zilowekwa, ndio unakuletea maafa. Ndio unaambiwa ukiharibu ozone, ukiharibu nini, ukikata miti na nini. Sasa nyinyi pale mmejaribu kufanya nini? Mmejaribu kuharibu ile mizani ambayo imeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si tumepata. Kwa hivyo ukiharibu mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini kitachotokezea? Ndio unaambiwa sasa tumeharibu mazingira, kitu kinatokezea hichi, mambo chungu nzima. Kwa sababu umekwenda kinyume na mikdari. Sawa. Na alafu na kanuni nyingine, kanuni ya sababu. Kanuni ya nini? Kanuni ya sababu. Naita sababia, kanuni sababia ya sababu. Hii ndio vipi kanuni ya sababu? Kila kitu kwamba kina sababu yake. Au sivyo? Unataka upate jambo fulani, na maana lazima uchukue nini? Sababu zake. Unataka elimu, na maana lazima ufanye nini? Sababu za kielimu, au sivyo? Unataka upate watoto, na maana upate sababu ya nini? Ya kuoa. Ndio hii ndio tunaita sababu. Fa atba sababa. Au sio? Fa atba sababu. Na sababu hapa zipo sasa. Hii masababu wewe uchukue sababu ile halali au uchukue sababu haram. Lakini zote unafanya nini? Unafanya sababu, au sio? Jamaa, katika riski kuna riski shari na riski za kheri, au sio? Na zote zinahitaji sababu. Mfano leo tunataka Uislamu sisi ndio uwe na nafasi yake, uwe na sadara. Sadara maana uwe mbele. Sawa. Au sivyo? Sasa utakuwa vipi? Lazima tufanye nini? Chukue sababu. Hapa itabidi tutafute sababu, ni sababu gani zinamfanya mtu awe mbele? Tafute hapo sababu nasri, mfano sababu za ushindi, kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufahamu vizuri ulimwengu, sababu za nguvu, elimu, sababu za kiuchumi na uchumi mzuri, sababu leo za chungu zima, tauhidi kalima, watu kwa pamoja, Waislamu, fahamana, sababu za amali, kufanya kazi, alilmu wala amal, alilmu wala amal, elimu na amali. Unaweza kuwa mna elimu kama mna kazi, hawezekani watu mwingine. Hamna watu wasome kwa hawana kazi, chungu nzima. Sasa hii si sababu ya hamjachukua sababu, lazima na mujtama wa Kiislamu ni mujtama wa elimu na amali. Elimu na kazi ndio Uislamu, ndio tunavyofundishwa. Fanyeni, mtakuwa mfanye kazi. Au vile vile kuna sababu nyingine, sababu za tafiti ziwepo katika jamii za Kiislamu. Sasa ndio mada yetu hapa, tunataka kuja, tunakuja huku huu utangulizi, lakini tunakuja kwenye hii
Sababu
Sababu ya nimesema tafiti, na ndio mazungumzo yetu hasa hapa, lakini tumekuja na utangulizi kwanza huu kabla hatujaingia katika nukta yetu hii. Tafiti, hakuna maendeleo ya mwanadamu kama hakuna nini? Hakuna tafiti jamani. Sawa, hakuna. Nchi ndogo inaweza ikashinda nchi kubwa ikiwa nchi ndogo imejikuza kwa nini? Kwenye tafiti. Nchi zote sikia hizo zinaongoza mbele ni kwa sababu gani jamani? Kukuza katika kitengo chao cha tafiti katika nchi. Ikiwa hamwezi kukuza nyewe katika utafiti wote, basi mjue kwamba hamwezi kwenda mbele. Sasa utakuwa huna kitu chako. Na kama huna utafiti ukajua nini unahitajia katika jamii, utabidi wewe unasubiri nini? Unasubiri vitu bidhaa tu uletee ununue, ujidai na simu ya kisasa sasa hivi. Je, ngapi hamsini? Ndio simu kubwa sasa hivi. Namuuliza hamsini huyo hapa lakini hayupo tu. Pengine sijui je ngapi, si ndio simu kubwa? Maana hamsini ndio masimu zote yeye hana, lakini anasikia tu Anasikia kwa vijana, sijui kuna je gani ngapi au sio hamsini? Oh, mama iPhone mako. Sasa wewe unakuja iPhone umetia na madude mengine manini. Device zote hizo zako. Wewe umekuwa ni mtumizi. Mtumizi ni tofauti na yule ambaye ana nini? Anagundua. Na ndio maana yeye anakuwa anakusumbua wewe kama wewe utakuwa ni mtumizi, sio mtafiti wa kukuza katika vile vitu, utakuwa unasumbuliwa na wenye kutengeneza, kwa sababu kesho anaweza akaamua akaitoa ile katika soko akatia kitu kingine kifaa kipya, au sio? Kwa hivyo wewe jamaa hujatumia vizuri, kuna ambayo hii haifai tena nini, unachezewa. Tafiti ni lazima. Hakuna nchi yote inokuwa kama haijajikuza katika nini? Scientific research. Sawa? Hakuna maendeleo ya nchi yoyote. Sasa hii ni sababu, ni katika nini? Kanuni sababia, lazima mfanye hivyo. Unaona watu katika research katika mambo ya bahari, research katika anga, research katika tafiti zote hizo, katika kilimo, research katika silaha, katika hichi leo mambo makompyuta, katika afya, siha hiyo, tabibu, zote zinahitaji nini? Inahitaji tafiti hizo. Lakini leo wenyewe mkawa mna wasomi tu wengi. Ana akimaliza PhD yake, akimaliza professorship yake, sio nini, basi anatafutia kule ubwabwa tu, lakini hakuna kitu kingine anachokitoa. Mtakwenda ndio atakuja nchi ndogo, yeye yuko jangwani, atakuja kufundisha wewe kilimo cha kumwagilia maji hapa. Au si kweli jamaa? Haitofika hivyo. Yeye hana chochote, ndio anakuja kufundisha wewe. Anatoka mtu katikati katika nchi haina bahari, atakuja kufundisha wewe kufuga samaki. Sasa hii yeye anaziwa tu, lakini kwa wewe una bahari, baada wewe kwenda kumfundisha samaki anakuja kufundisha wewe. Sasa na mtu alikuwa na bahari anakuja kufundisha wenyewe kuogelea. Leo Burundi aje hapa ndo atengeneze school of nini ile swimming, sio inaelekea hata mji inaelekea swimming. Umefundishwa wewe mtu, wewe umezungukwa na bahari, atoke Burundi huko Rwanda au Tabora huko, aje huko ndo anakuja, ndo yeye ndo bingwa wa kuogelea na inaelekea shekani. Utaona kama kitu kiduchu, kumbe sisi wewe unaoishi katika bahari, wewe ndio uweze kutoa nini? Kutoa mabingwa wa kuogelea watu masafa marefu na kuna nini na kuzamia muda mrefu ndani, kwa sababu wewe ndio unaishi katika nini. Kwa hivyo hii pia inahitaji nini? Inahitaji research vile vile, inahitaji watu kusoma. Kwa kila kitu kinachotuzunguka hichi ni kanuni sababia inaingia hapo. Nafikiri tumepata uzuri nukta. Sawa. Kuna kanuni nyingine zinaingia kwa mtu binafsi vile vile.
Ile ihsani, kufanya ihsani kanuni ya mtu binafsi na mujtama na jamii vile vile. Inna Allah yuhibbu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum an yutkina. Ni ihsani katika kanuni ya kimaumbile ya ihsani, kwamba kila mtu akifanya jambo anatakiwa afanye nini? Alifanye vyema. Ndio itqani vile kufanya kitu vizuri. Sawa. Mfano katika madeni tunatakiwa tuwe vizuri. Maana shehe wetu hapa sote anatuhimiza katika majama, yeye mnatudai msitudai sana. Au mpaka tena tukawa tunaishi, lakini na wewe unaodaiwa unafanya nini? Usimsahau sana aliyekudai. Hapo. Ufanye usri, ufanye yusri kwa mtu ambao usifanyie usri. Sawa? Mtizame hali yake, anaweza kwa ihsan na madeni lazima, yani na kukopeshana kuwepo vile vile. Qaradh hasan vile wepo, watu wanahitajia watu katika jamii, lakini sio ile ya dhiki. Kuchinja, vita zote kunataka ihsan, sadaka, wakfu, hizi ni katika jumla ya nini? Vipengele vya ihsan, watu kutolea na sadaka na kuweka wakfu vitu. Ndio maana tunaweka sadaka na zaka watu kwa ajili yani kukuza ile akili ya watu kupenda kutoa sadaka na kusaidiana. Ni katika ihsan, ni katika kanuni ya mwanadamu ya kimaumbile ya mtu binafsi na jamii. Tumefahamu jamaa? Kwa hivyo tunapoweka juzaa mfano, lengo ni hilo. Japo watu wanakuwa hatufahamu, hawaji kuleta sadaka zao, wakati mwingine wala sijui kuna mpaka watu wanafika pale watu wanahitajia, Ramadhani zinaingia, mfuko bado uko nini? Mfuko uko hauvimbi. Lakini katika kanuni ya kimaumbile, tufahamu jamaa, ambayo inamgusa mtu binafsi. Tumalizie kanuni ya shida ya kuhangaika. Ni kanuni vile vile, inna kakadi ila rabbika kada famulaqi. Tumeumbiwa hivyo kwamba sisi tu watu wa nini? Wa kuhangaika. Sawa jamaa? Wewe huwezi kufika kwa Mola wako bila nini? Bila kuhangaika. Hatutafika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukikaa tu barazani nyumbani, hatuwezi kufika. Upati qadh. Sawa jamaa? Kifah. Lazima tuwe tunahangaika, shida. Na mtu anatakiwa kwamba aziwepesishe shida mpaka afike katika ile nini? Katika raha, ndio tunavyotakiwa. Au afikie katika ile ambayo anahitajia. Na ndio amesema Imam Shafi katika ubeti wake, la asaslana saba mpaka ni udrika almuna, maka ile uzito nitaurepesisha mpaka nifikie yale ninayohitajia. Kwa hivyo hii ni kanuni ya qadhi, tufahamu jamaa. Kanuni dhulm, kanuni ya katika kanuni za kijamii mtu, na pia ni kanuni ya dhulma dhidi ya nini? Dhidi ya uadilifu, na kinyume chake kanuni ya uadilifu dhidi ya nini? Dhidi ya dhulma. Sawa? Na ikiweko dhulma hii ndio inapokuwa nini jamaa? Inapokuwa mashaka. Kwa hivyo hapa inatakiwa kanuni ya uadilifu ndio ichukue nini? Ichukue nafasi kila wakati. Tufahamiana?
Dhulma itadamilisha.
Itadamilisha, itaangamiza. Kwa hivyo kuna kanuni chungu nzima jamaa zinazohusu watu. Riski ni katika kanuni vile vile. Mitihani, fitna, uongofu na mambo mengine chungu nzima, potofu, uhuru ya kanuni ya kijamii, na inahitajika mtu ahuria au sio? Lakini uhuru wenyewe uwe na nini? Na mipaka. Dua vile vile katika kanuni muhimu, katika kanuni ya kijamii ya binafsi, dua ni katika kanuni nini? Katika kanuni muhimu mno. Inshallah huu utangulizi tumemaliza pale tulipokuwa tumekusudia na tumetazama upande mmoja. Sasa inshallah tutaingia kutazama ile kanuni ambayo imo katika aya yetu, taskhir, kuwepesisha. Hii inshallah ndio tutamalizia katika darasa yetu ya kesho panapo nayo na uzima. Subhanakallahumma bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khair.